Shalom, shalom, mtoto wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu. Imani yangu uko mzima wa afya kabisa. Binafsi napenda kumshukuru Mungu sana kwa neema ambayo anaendelea kutupatia sote. Tunaendelea kumwona Mungu na tunaendelea kujifunza mno kupitia mafunzo haya ya Morning Power Session. Imani yangu kuna kitu Mungu anakiumba ndani yako kadiri tunavyoendelea kujifunza. Basi endelea kushiriki, lakini pia ukiwiwa kushiriki na wengine fanya hivyo, nayo ni sadaka yako mbele za Bwana. Basi twende moja kwa moja kwenye somo letu la siku hii ya leo, ikiwa ni asubuhi ambayo Mungu ametupa nafasi, ametupa tena kibali. Tutaendelea pale tulipoishia, na leo tutaangalia mambo yanayoweza kukufanya ukainuka au vitu unavyoweza kuvifanya na kuviwekea kipaumbele ili uweze kuinuka. Na tutaangalia mifano kama mitatu, na hiyo itatuongoza siku hii ya leo. Na katika episode zilizopita nakumbuka nikasema kwamba kuinuka ni jambo la kwanza. Kitu chochote unachotaka kitokee ni lazima uchukue hatua ya kuinuka. Haujachukua hatua ya kuinuka, basi hauwezi kufanya hicho ambacho natamani kitokee. Na kwa sababu adui anajua kwamba kuinuka ni jambo la msingi kwenye maisha ya mwanadamu, hivyo huwa anainua vita kubwa sana katika eneo la kuinuka. Na kama asilimia 90 na point anatumia hofu. Anatumia hofu. Kumbuka adui anapotaka kufanya mashambulizi yoyote kwenye maisha yako, anakutumia wewe mwenyewe kuwa mlango. Kwa hiyo akikuta mlango umefungwa kwako, hawezi kufanya chochote, hawezi kuingiza problem yoyote. Kwa anachokifanya ni kuinua hofu ili wewe ucreate tatizo. Unapolicreate tatizo, yeye anapata nafasi ya kuingia na kulithibitisha lile ambalo unalicreate. Kwa hiyo hofu ni mlango mkubwa, ndio maana tumekaa hapo takriban siku 3 tukiangalia eneo la hofu. Na Mungu akitupa nafasi huko mbele tutaendelea kuliangalia kwa upana mkubwa. Lakini acha tufanye kile ambacho Bwana anatuongoza kukifanya kwa wakati huu. Tutaendelea, tutaangalia mambo kadha wa kadha yanayoweza kutufanya tuinuke kwenye maisha yetu. Kitu ambacho nataka ujue siku hii ya leo, kama ndani yako hauna kitu kinachokusukuma au hakuna mzigo au hakuna tamanio fulani, basi ni ngumu sana kuweza kuchukua hatua ambayo itakusaidia kwenda kulifanya hilo ambalo unatakiwa kulifanya. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 11 kuanzia ule mstari wa kwanza na wa saba mpaka wa saba, utamwona mtu mmoja anaitwa Nimrod. Huyu aliwaongoza watu na wakakubaliana pamoja. Walivyofika kwenye ile nchi ya Babeli, Babylon, wakaona ule utambalale, wakasema tukae hapa na tujijengee mji hapa. Wakaanza kujenga mnara wa Babeli. Sasa vitu ambavyo nataka tujifunze hapa, hawa watu walikuwa wana umoja wa ajabu, lakini umoja wao haukuwa tu umoja. Kilichowafanya wawe na nia moja, walikuwa na kitu kinaitwa malengo. Na malengo yao hayakuwa tu malengo, bali yalikuwa ni malengo ambayo yako bayana. Yalikuwa ni malengo ambayo ni bayana, yani yako wazi. Kwa ilikuwa hata mtoto mdogo wa miaka 3 ukimuuliza kwa nini mnajijengea mji hapa na kuujenga huu mnara, atakwambia namba moja, atasema mnara huu kumfuata Mungu alipo. Namba mbili atasema watu wasitawanyike, wawe mahali pamoja. Kwa malengo yao yakawa ni bayana na wazi, kila mmoja akayaelewa Kwamba tunataka tujenge mnara mpaka Mungu alipo, lakini pia tujenge mji mkubwa hapa na tusitawanyike, tuwe na ngome yetu hapa, tujengee mji, tujengee falme, tujikusanyie nguvu zetu hapa, tuwe na taifa kubwa hapa. Kwa hiyo kwa sababu walikuwa bayana, walikuwa wana malengo, lakini malengo yao yalikuwa wazi. Hiyo ikawafanya wao kuinuka kwa nguvu ya ajabu na kuanza kuifanya ile kazi. Na tunasoma, tunaona namna ambavyo waliifanya ile kazi kwa nguvu kubwa na kwa umoja wa ajabu, mpaka kufika stage Mungu akashuka ili aone nini kinaendelea kwa wanadamu. Kwa nini wamekuwa na nia moja ya namna hii? Alipoligundua kusudi lao na nia yao, I don't know kama wangefika mbinguni au la, lakini kwa sababu ya ile nia yao ilikuwa si rahisi kuwaambia wanyamaze. Mungu ikamgharimu kuchukua hatua ya kuwachafulia lugha. Lakini sasa hatuangalii Mungu kuwakatisha, ila tunaangalia nini kilichowafanya wao kuinuka na kuanza kuifanya kazi kwa moyo mkuu. Ni kwa sababu namba moja, walikuwa na malengo, lakini haikuishia tu kuwa na malengo. Yale malengo yalikuwa bayana kwamba tunafanya hiki na tunataka kitokee hiki. Kwa kwenye maisha usipokuwa na malengo na malengo hayo yasipokuwa bayana na ukajua na faida zake na wapi unataka uende na kipi hasa baada ya kufanya kitatokea, hauwezi kuinuka na kuanza kuchukua hatua, kwa sababu kilichowafanya hawa wachukue hatua, walijua one day watamuona Mungu. One day watafika mahali ambapo Mungu anakaa, wataenda kusalimiana naye kwa mikono, wakijua sasa tukijenga huu mnara Mungu tutamuona live. Kwa ile shauku yao ikawafanya wawe na nguvu ya ajabu ya kufanya kazi. Fikiria kiasi ambacho Mungu anashuka mwenyewe kuja kuwatawanya. Sio tu kwa sababu walikuwa wanakwenda kinyume na lile kusudi la Mungu kwamba wasitawanyike dunia yote, lakini pia umoja waliokuwa nao ulikuwa ni wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mfano wa pili ni kwenye kile kitabu cha Marko ile sura ya 10 mstari wa 46 hadi 51. Tunaangalia kisa kimoja cha Bartimayo. Kwa nini Bartimayo alimfuata Yesu na alijitia nguvu kusimama na kumsogelea? Na yeye kwake utayaona mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, alitaka kuona. Lakini kilichomsukuma zaidi, aliamini atakapoona ataachana na maisha ya kuombaomba. Kwa nini? Atakuwa na uwezo wa kujishughulisha. Atakuwa na uwezo wa kwenda mahali hapa na mahali hapa kufanya shughuli mbalimbali. Kwa sababu ya ile shauku yake ya kujua kwamba kama nikifanikiwa kuona, yaani namba moja najitia nguvu kuinuka kwenda kwa Yesu ili nione. Lakini akiwa anajua baada ya kuona kuna movement zitabadilika, kuna kitu kitabadilika, kuna hatua zitabadilika, kuna namna fulani, kuna mambo yatabadilika. Na hiyo ikamfanya apate nguvu ya kuamka pale alipo na kumfuata Yesu. Haleluya. Na mfano wa tatu utasoma kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 29 mstari wa kwanza hadi wa 6. Taangalia kwa nini Daudi alifanikiwa kuchangisha au kuchangia na kuchangisha rasilimali kwa ajili ya ujenzi wa hekalu. Kitu pekee kilichomsaidia Daudi kufanikisha ni kwa sababu na yeye pia aliweka malengo. Lakini pia malengo yake aliyaweka bayana kwa kila mtu. Ndio maana unaona yeye alifanikiwa kuchangia, Lakini pia watu walitoa sadaka kwa namna ya ajabu kwa ajili ya ujenzi, kwa sababu malengo yalikuwa bayana. Jambo la kwanza ilikuwa ni kulikalisha sanduku la Bwana mahali penye hadhi kubwa. Kila Myahudi alitamani sanduku la Bwana likae mahali penye hadhi. Lakini jambo la pili ilikuwa ni kuleta taifa pamoja kwa njia ya ibada ya utukufu wa Bwana. Alijua kabisa kama tukifanikiwa kujenga hekalu mahali pa ibada pakubwa, itafanya taifa lisitawanyike, lijue kwamba kuna mahali pa ibada. Kwa sababu ya maono na malengo ya Daudi yalikuwa wazi, yalikuwa bayana. Kwa kila mmoja alijua hii sadaka ninatakiwa kutoa kwa sababu tunatoa sadaka tujenge nyumba ya Bwana. Ili iweje? Ili sanduku la Bwana aliyetupigania, aliyetupigania, aliyetupigania likae mahali penye hadhi. Lakini namba mbili, ili tupate mahali pa kumwabudu Mungu ambapo patalifanya taifa liwe mahali pamoja, kuwe na kitu cha kulikutanisha taifa, kuwe na mahali pa kukutanisha taifa kwa pamoja kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Ilikuwa ni jambo la heshima kwa taifa, lakini jambo la heshima mbele za Mungu. Kwa kila mmoja akasikia shauku kutoa sadaka. Ndio maana ukisoma utashangaa watu wakamtolea sadaka kwa namna ya ajabu sana, kwa sababu walitambua ni kitu gani wanakifanya. Haleluya. Tutaangalia mfano wa mwisho leo. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Esther ile sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 9 hadi wa 17, utaona kwa nini Esther ilimlazimu kufunga siku 3. Alikuwa hana ratiba ya kufunga, hana mpango wa kufunga, lakini ilimlazimu kuingia kwenye maombi ya siku 3. Kwa nini? Namba 1 ni kwa sababu ya ukombozi wa Wayahudi, lakini namba 2 kuondoa hatari ya maangamizi ya Wayahudi. Kwa sababu ya taarifa mbaya ambazo Esther amezipokea na akaonekana kama yeye ndio yupo kwenye position ya kuweza kusaidia taifa, na shauku kubwa ilikuwa ni kuona ukombozi unatokea kwa Wayahudi, lakini pia alitamani kuona hatari ya Wayahudi kuuawa inaondoka, ikamlazimu kuingia kwenye maombi ya siku 3. Ndio maana leo unaweza ukashangaa unaingia kuomba siku 3, siku ya pili unachoka, ile siku ya tatu unamaliza hoi. Yaani hoi ni kana kwamba ulikuwa unapigwa viboko. Kwa nini? Kwa sababu uliingia kuomba ila ndani yako haukuwa na malengo, pia hayo malengo hayakuwa bayana. Kwa hiyo unashangaa mzigo wa kufanya kazi, mzigo wa kujitoa kwa namna ya ajabu inakuwa ni ngumu. Nini basi cha kufanya? Lazima utambue kwamba chochote unachotaka kukifanya ni lazima uhakikishe kwamba umejiwekea malengo na malengo yako yamekuwa bayana na unajua faida ya kile unachokifanya. Unajua kama ukijua kwamba biashara hii ninayoifanya faida yake nitakayoipata itakuwa ni hii na itanisaidia 1 2 3. Akitokea mtu akakwambia hiyo biashara ni mbaya, hautamuelewa kwa sababu wewe unajua baada ya kukamilisha hiyo biashara unayoifanya nini kitatokea. Kwa hauwezi kuamka kuanza kuifanya kazi ya Mungu, kuanza kulitimiza kusudi la Mungu kama haujaelewa baada ya kufanya kuna kitu gani kitatokea. Haleluya, mwana wa Mungu. Asubuhi ya leo unapokwenda kwenye majukumu yako, huwa na tafakari kwenye kichwa chako, tafakari, tafakari moyoni mwako lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Angalia faida zake, angalia kwa nini amekupa wewe, angalia kwa nini anataka wewe ufanye. Utakapogundua, weka bayana, ingia kazini, utaona nguvu ya kuishinda hofu.
Utaona nguvu ya kuinuka, utaona nguvu ya kuchukua hatua. Haleluya! Ninakuombea Mungu akusaidie kusimama kwenye zamu na kusudi ambalo Bwana anatamani usimame. Basi tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu. Asante kwa neema yako na fadhili zako. Asante maana Bwana, ninajua kuna kitu unaenda kujenga ndani ya moyo wake. Kuna namna ambavyo unaenda kuhuisha moyo wake. Bwana, msaidie kusimama kwenye kusudi. Tusaidie watoto wako kutembea katika ule wito ambao Mungu umetupatia. Zaidi ya yote, tusaidie kuwa bayana katika malengo yetu, ili tuweze kusimama na kujitia nguvu sisi wenyewe katika kulitimiza kusudi lako. Katika jina la Yesu Kristo na Mungu aliye hai, kila upinzani tunaung'oa, kila hofu tunaing'oa. Weka moyo wa ujasiri ili tukasimame katika kusudi lako sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo na Mungu aliye hai. Tunakushukuru kwa ajili ya taifa letu Tanzania. Tunakushukuru kwa ajili ya viongozi. Tunasema asante kwa ajili ya idara mbalimbali, kwa ajili ya wabunge, mawaziri, kwa ajili ya sekta mbalimbali. Bwana, simama nazo. Kila uharibifu uliokusudiwa usipate nafasi. Mkono wako ulio hodari ukasimame na taifa lako, e Bwana. Simama na wanafunzi mashuleni, simama na viongozi, simama na watumishi wa Mungu, maaskofu, wachungaji, wakasimame katika kulitimiza kusudi lako, wakasimame katika kuinena kweli yako, katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote, ninawaleta wasafiri, wafanyakazi. Mungu ukawatetee, ukawatendee kwa ukarimu. Ninawaombea neema ya Mungu wanapokwenda kwenye shughuli zao za kila siku. Wanaosafiri, tunakataa roho za ajali, tunakataa roho za hasara kwa wafanyabiashara, kwa damu ya Yesu Kristo wa Mungu aliye hai. Neema yako Mungu kaiachilie, ikanene mema juu ya watu wako, katika jina la Yesu, amen. Basi nikushukuru sana mwana wa Mungu, wewe ambaye umetenga muda wako kuendelea kufuatilia vipindi hivi vya Morning Power. Imani yangu kuna vitu unajifunza na kuna vitu unaendelea kujengwa. Ukisikia kushare na mwingine, share mwana wa Mungu. Ni jambo la baraka na ni sadaka pia mbele za Mungu. Hallelujah. Shalom, shalom. I see you.